Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Asadiq Media popote pale ulipo, tunakukaribisha moja kwa moja katika studio zetu za Asadiq Media. Utakuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase, na kama ilivyokuwa ada na desturi yetu, huwa tunakuwa na wageni mbalimbali hapa studio. Tunakukaribisha, tuko naye Samahat Sheikh Saidi ambaye tulikuwa naye katika kipindi kilichopita, bado tuko naye na tunaendelea kufaidika naye kupitia mada mbalimbali zinazoruka hapa studioni kwetu. Na mada yetu ya mezani ni mada inayohusu masuala ya ndoa, ikizungumza au ikisema ya kwamba ndoa iliyofaulu. Tutakuwa naye hapa Samahat Sheikh Saidi. Sheikh Saidi tutamkaribisha hapa studio na tutaendelea kufaidika naye. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kufaidika zaidi. Samahat Sheikh Saidi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibu sana Sheikh studio kwetu, na ni matumaini yetu ya kwamba uko na afya njema, na kama kuna lolote basi inshallah Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuleta taufiki.
Ahlan wa sahlan. Naam. Amin.
Tulizungumza katika kipindi kilichopita, tulizungumzia masuala ya ndoa na ni kwa namna gani ndoa inakuwa imefaulu au ndoa iliyofaulu ni ipi. Mimi sitaki nikubane, nikukaribishe tena leo kwa mara nyingine ili tuweze kufaidika zaidi na kile ambacho umetuandalia. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ukiangalia anwani ulio isema na kuizungumza, ndoa iliyofaulu. Sasa kufaulu au huko kuwa na saada na furaha katika ndoa kunaletwa na mambo mengi sana. Katika mambo makubwa yanayopelekea furaha katika ndoa, lakini kufaulu katika ndoa ni lile alilolisema mwanadamu aliyokamilika, kipenzi chetu mtukufu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali katika maneno yake. Nitayasoma ya mwanzo tu, alafu huko mwisho tutakuja kueleza siku nyingine kwa lengo maalum. Mtume sallallahu alaihi wa ali amesema, alaikum bil abkar,
Asante.
enyi jamani, enyi Waislamu, enyi waumini, alaikum ni juu yenu, lazimikianeni, bil abkar, na kuwaoa wanawake bikra.
Asante.
Maneno haya yalipelekea kuweza kufanya research ya hapa na pale, kufungua vitabu, lakini vile vile kufuatilia hata kwa watu wenye uzoefu na masala ya ndoa na malezi kwa ujumla, ili kuweza kufikia tija na faida iliyopo na inayopatikana kwa mtu kumwoa mwanamke bikra au mwanamke mwenye usichana wake. Na wasikilizaji na watazamaji watatusamehe, pengine kwa namna moja au nyingine tunaweza tusiweze kupata tafsida na mbadala wa baadhi ya maneno katika mazungumzo yetu.
Asante.
Lakini pili, kuficha sana kunaweza kukawanyima faida hata watoto au niseme hata wale mabinti na vijana wadogo wadogo ambao ukiyaficha mambo wanashindwa kuyafikia, ambao ndio walengwa zaidi katika mazungumzo yetu.
Ambao pia nafikiri ndo walengwa zaidi hapa.
Alaikum bil abkar, ni juu yenu kuoa wanawake bikra. Jitahidini, lazimikianeni
Sasa.
kuoa wanawake bikra.
Bikra.
Kuna neno wanalitumia Waarabu. Neno hili ukilisikia litakurudisha katika asli na ada na tabia iliyokuwepo hapo zamani.
Kabla kulisema neno hili, pengine tutoe swali ambalo vile vile alihitaji kujibiwa.
Sawa sawa.
Ukifanya research na utafiti katika ndoa za kina mama zetu, baba zetu hapo zamani, na nakusudia kuanzia miaka ya 80 kurudi nyuma, miaka 80 kurudi nyuma, 70 kwenda chini.
70 kwenda chini huko,
Ukiangalia idadi ya watu walioachana, kiwango cha ndoa zilizovunjwa kuvunjika, idadi ya talaka zilizotoka, utakuta ni nisba dhaila, ni asilimia ndogo sana, asilimia ndogo sana.
Ndogo sana, ndogo sana.
Kwa nini? Nimeshawahi kumsikia shangazi yangu akisema hivi, mimi nimeolewa nikiwa na miaka 15. Ameolewa akiwa na miaka 15.
15
Miaka 15 hapo zamani, hapo nyuma, ni umri uliotosha binti kuolewa. Kama ni huruma, hapo zamani huruma ilitangaa kuliko leo.
Kuliko sasa hivi,
Kama ni upendo, hapo nyuma upendo ulikuwa mkubwa kuliko zama hizi.
kuliko zama hizi,
Kama ni mshikamano wa kifamilia, umoja wa kifamilia, hapo zamani ilikuwa kubwa kuliko sasa hivi.
ni mkubwa kuliko sasa hivi,
Kama ni riziki, chakula, baraka, hapo zamani ilikuwa ni nyingi kuliko sasa hivi.
kuliko sasa hivi.
Kwa hivyo haikuwa mzazi anamuoza binti yake mwenye miaka 13, 14, 15 eti kwa kuwa hana cha kumlisha. Riziki ipo, upendo upo. Kwa hiyo haikuwa kuna sababu eti amtoe tu binti yake ili aondokane naye au liyatakhallasa minha, aepukane naye katika maisha yake.
Kwamba apumue sasa na yeye.
Alaikum bil abkar. Kwa hiyo utakuta miaka hiyo ya 80 kurudi nyuma, talaka zilikuwa chache, kuachana kulikuwa ni kuchache sana. Unaona? Ni kwa sababu hao mashangazi zetu, sasa mama zetu, bibi zetu waliolewa wakiwa ni wadogo, waliolewa wakiwa na udogo wao, waliolewa wakiwa na usichana wao.
Na usichana wao. Wow.
Na hapa na yakumbuka maneno ya khalifa wa sita na imamu wa sita katika maimamu 12 walioachwa na Mtume kuendesha hii dini na kuendesha Uislamu, naye ni al-Imamu Sadiq alayhi salam. Anasema katika maneno yake kwamba min saadati almar'i alla tatmutha ibnatuhu illa fi baiti zawjiha, katika mafanikio ya mtu, furaha ya mtu, kufaulu kwa mtu, heshima ya mtu ni binti yake asivunje ungo isipokuwa awe tayari kwenye nyumba ya mume wake. Maana yake ni ule ungo unavunjwa, mtu tayari, binti tayari amesha olewa.
Ameshaolewa. Yaani zile process zimkute tayari yupo kwa mumewe.
Process za kuvunja ungo zinamkuta yupo kwa mumewe.
Kwa mumewe.
Maneno haya na riwaya hii na nyinginezo nyingi za watukufu hawa zina mengi ya kuweza kuyanyambua. Katika hayo ni ule udogo wa binti ambao anaolewa nao, na automatical utakuta kwamba binti ambaye kule kuvunja ungo kuna mkuta tayari ameshaolewa, yupo nyumbani kwa mume wake. Sasa utakuta kwa 100% yupo mzima, usichana wake bado upo. Alaikum bil abkar. Utulivu wa ndoa uliokuwa zamani, kuto kuachana mke na mume, watu wakaenda mpaka ule usema unaosema kwamba tufe tuzikane. Usemi huu haukuwa tu ni mafuhumu yapo kichwani wala hayajatekelezeka nje. Ni kweli hapo nyuma wazee wetu walioana na wakakaa mpaka wakafa wakazikana.
Sawa sawa.
Huwa napenda kutoa mfano mmoja wa kuchekesha sana. Nilikuwa namwambia mtu, embo muangalie Nyerere na Mama Maria. Ukiangalia utasema ni mtu na kaka yake.
Kama mtu na mdogo wake kweli kabisa.
Kuna kufanana kwa kukubwa sana. Kuna kufanana kukubwa sana.
Kukubwa sana.
Hii inaletwa na watu kuishi pamoja, ule muunganiko wa kimwili kwa muda mrefu ule mpaka mnafanana.
Mpaka mnafanana sura sasa.
Na hapa nilikuwa na shekhe mmoja, Mungu amhafidhi, katika mashekhe wakubwa, anasema hivi, tulikuwa naye, tulikutana naye, akawa anasema kuna tofauti kubwa baina ya kufunga ndoa na kuoana.
Kufunga ndoa na kuoana.
Na kuoana. Anasema kufunga ndoa ni pale binti au wali wake anapomwambia kijana wa kiume, akimuita jina fulani bin fulani, sema labbaik, zawajtuka min muwakkilati fulana bint fulana, si ndio?
Fulana binti fulana.
Bintu fulani ala sidaqi almalum. Kijana sema qabiltu tazwija, au akirefusha qabiltu tazwija min muwakkilatika fulana bintu fulan ala sidaqi almalum.
Qabiltu. Fulana المعلوم.
Hapa ndo kufunga ndoa.
Kwa haraka haraka tumalizie kuoana.
Hii ndo kufunga ndoa. Hii ndo kufunga ndoa.
Hii ni kufunga ndoa. Kuoana.
Kuoana anasema ni atajanus. Kuoana ni kule mume kumjua mke wake, makamilifu yake na mapungufu yake, na mke
Kuyajua mapungufu
kumjua mume wake, kujua makamilifu yake na mapungufu yake.
na mapungufu yake.
Mke kwenye yale mapungufu ya mume anayavumilia, anayasubiri, au kwa lugha nyingine tunasema tamtasuha. Mume kwenye yale mapungufu ya mke anayavumilia, anayasubiri, yamtasuha, anayabeba, anaishi nayo.
Anayabeba, anaishi nayo sasa.
Aha, panapotokea sintofahamu, mke wangu ana tabia ya kunyanyua sauti, ana kule kutaka kunyanyua sauti, lakini muda gani? Mimi ninapojibu, ili asinyanyue sauti, ili watoto wasisikie kinachoendelea chumbani, ili majirani wasijue ndani kukoje, ninakaa kimya.
Akiwa anaongea simjibu.
Anaongea, anamaliza.
Yao sasa hivi usipomjibu si ndio ugomvi unaanzia hapo tena. Mimi naongea wewe unanyamaza.
Ndio maana hakuna tajanus, hakuna kuoana. Unaona?
Yaani kwa maana hii ni kwamba kuna kutangulia kufunga ndoa, halafu baadaye ndo kunakuja huku kuoana.
Kuna tangulia kufunga ndoa,
Kufunga ndoa, baadaye watu wakishafa.
alafu baadaye ndo kuna kuja marhala ya pili ya kuoana. Nataka kusema hivi, mmoja wa walimu wetu Sheikh Al-Qamusi, Mungu amhifadhi, ustadhun kabirun. Sheikh Al-Qamusi alikuwa akizungumza na sisi masala ya maisha ya ndoa, akawa anatuhusia kwamba akisema katika matatizo makubwa leo kwamba hufikia hata chakula kikawa ni sehemu ya mzozo, lakini akasema at-ta'amu yu'alaj, at-ta'amu yu'alaj, kwa namna yote chakula kinaweza kikafanyiwa namna kikalika. Kwa mfano, kimekuja chakula hakina chumvi, sawa eh? Kwa hiyo kumbe ili chakula kiwe kizuri lazima kiwe na nini?
Na chumvi.
Chumvi. Samani Al-Imamu Al-Khomeini, Mungu amrehemu, hakuwahi kutoa command kumwamrisha mke wake jambo. Sasa hebu fikiria ni lugha gani alikuwa akiitumia mpaka hapaonekani kwenye maneno yake kumwamrisha mke. Yani wewe tafakari, na inawezekana. Unaona? Unaweza ukaremba baada idhniki hal yumkin an tuhdiri li ma ashurb.
Mbele.
Yani unaona alikuwa anajaribu kutengeneza lugha isiyokuwa na kuamrisha ndani, lugha inayobeba upendo, lugha inayobeba heshima, lugha inayobeba kuthamini.
Tengeneza lugha laini. Lugha fulani laini hivi. Asante.
Shekhe huyu akasema at-ta'amu yu'alaj, hamna chumvi, si unaenda unachukua chumvi unaweka, kinarudi mahala pake. Hamna pilipili, si unakwenda unachukua Hamna ndimu, laimuna, ndimu unaona eh?
Chukua unakuja unaweka sasa.
Kwa hiyo una kialij chakula kinakuwa kwenye standard unayotaka. Akakusudia kwamba ili watu wafunge ndoa, alafu kuje marhala ya pili ya kuoana. Hii ndoa inatakiwa ifanyiwe mualaja.
Iyumbe.
Ndoa pia inafanyiwa nini?
Wala
Mualaja, kama chakula, izibwezibwe.
izibwezibwe viraka na
Unaona, izibwezibwe,
fanyiwe matengenezo, marekebisho mpaka ikae sawa.
matengenezo. Unaona? Na hapa kuna mengi ambayo yanaweza kazungumzika katika maisha ya leo, mengi sana, lakini kwa kuwa muda pengine umetupa mkono, unaweza tukaja kuzungumza katika kipindi.
Muda umetutupa mkono sana kwa kweli.
Yes.
Samahat Sheikh Said, mimi nikiri ya kwamba hii mada ni muhimu sana na tunafaidika sana kupitia hii.
Naam.
Mimi nina maswali mengi kama ambavyo pia huenda na mpenzi mtazamaji naye akawa na maswali yake.
Tutajaribu kwa maswali ambayo watu watauliza, mimi pia nitakuletea hapa, na mengine ambayo mimi pia nitakuwa nayo nitayaleta. Nafikiri kwa leo tukomee hapa.
Ahlan wa sahlan.
Insha Allah Mungu akitupa taufiki katika kipindi kijacho tuweze kuendelea zaidi. Mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Maswali ni mengi sana. Tunazungumzia ndoa iliyofaulu. Lakini hapa Samahat Sheikh amejaribu kuzungumza umuhimu wa msichana au mwanamke kuolewa akiwa katika hali ya usichana wake. Tunayo mengi ya kuuliza katika mada hii. Wewe pia kama una maswali, maoni, mtazamo, chochote kile ambacho unahisi unahitajia Samahat Sheikh hapa mgeni wetu studio aweze kukiweka sawa, unaweza ukatuuliza insha Allah kupitia kwenye akaunti zetu, na sisi hapa tutakuja kukiweka sawa ndani ya studio zetu. Niseme kwa leo sina la ziada. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.